Hifadhi ya Taifa ya Mto Ugalla ipo wilaya ya Kaliua. Mambo ni mengi yaliyopo mazuri sana. Kwanza kuna utalii wa aina mbalimbali. Kuna utalii ambao ukifika hapa utaona msitu ambao hujawahi kuuona, lakini utaona ardhi ambayo ni ardhi oevu, lakini utaona wanyama ambao ni wanyama adimu sana, lakini utawaona ndege aina mbalimbali. Na kulingana na wataalamu, wapo ndege hapa ambao nao wanafanya shughuli ya utalii. Wapo ndege wanaotalii mpaka Europe, wanatalii mpaka Asia, South Africa na baadaye wanarudi hapa. Ndege hao ukija hapa unaweza ukajionea, hawapo sehemu nyingine yoyote. Lakini wapo wanyama ambao huwezi kuwakuta sehemu nyingine yoyote isipokuwa tu hapa Mto Ugalla. Niwaombe Watanzania waje wajifunze, hapo mambo mengi ambayo watayaona hapa. Kwanza, mbuga hii bado tangu ipandishwe hadhi kuwa mbuga ya taifa chini ya TANAPA ni mpya, imeanza rasmi mwaka 2019. Naamini Watanzania wengi na watu wengi ambao ni watalii hawajaifahamu vizuri. Lakini yapo mambo mengi sana ambayo wakija hapa watastaajabu. Kwanza ni kubwa, ni ya saba kwa ukubwa kati ya mbuga 22 tulizonazo hapa nchini. Ni vitu vingi sana ambavyo mtu usingeweza kutegemea au ukifikiri kwamba vipo Serengeti au Mikumi au wapi, lakini nawaambia vipo vitu hapa ambavyo havipatikani Serengeti wala Mikumi wala Ruaha, lakini utavikuta hapa. Hao ndege adimu nao wasema utawakuta hapa pekee Mto Ugalla. Hao wanyama nao wasema utawakuta hapa pekee, huwezi kuwakuta sehemu nyingine yoyote. Lakini nimesema kuna utalii pia wa picha, kuna utalii ambao huwezi kwenda mbuga ya wanyama yoyote ukakuta ardhi oevu kubwa kiasi hichi, au ukakuta msitu huu wa miti ya miombo mkubwa kiasi hichi. Ni hapa pekee. Ndio maana tumekuja kwanza kabisa kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tukishirikiana na wataalamu wote na wakuu wa idara na wakuu wa taasisi mbalimbali. Wapo hapa taasisi ya TFS, wapo TARURA hapa, wapo NMB, wapo CRDB. Wote hao tumekuja kwa umoja wetu wakiongozwa na kamati ya ulinzi na usalama ili kujionea kwanza kabla ya watu wengine ambao hawajui, lakini tuwafikishie taarifa. Lakini inawezekana tukaona mambo ambayo tunastahili kushirikiana na TANAPA kuyapunguza au kuyawezesha yaweze kuleta tija katika jamii inayotuzunguka. Kwa vipo vitu vingi na wahamasisha Watanzania na watu ambao wapo nje ya Tanzania wafike hapa hifadhi ya Mto Ugalla, wataona mambo mengi makubwa ya ajabu ambayo hawajawahi kuyatarajia. Hata nyinyi waandishi mnaona tumesimama hapa, lakini unaona viboko pale mtoni wanatushughulia. Ni kitu ambacho kinastaajabisha. Ndege ambao kuna ndege unaambiwa na unamuona anayefanana na mbuzi, miguu ya mbuzi, kichwa cha mbuzi, lakini mabawa na miguu ya ndege, ambayo huwezi kumkuta sehemu nyingine yoyote, utamkuta hapa. Kama kamati ya ulinzi na usalama, kwanza ni kuhakikisha usalama wa watu wetu wanaozunguka huko na wanaofanya utalii wapo salama, na kuhakikishia kwamba watafika hapa hifadhini, watafanya shughuli yao ya utalii na watarudi wakiwa salama salimini. Ni kweli kulikuwa na kikundi cha Sanjo ambacho kilikuwa ni hatarishi, lakini nataka kuwahakikishia kikundi hicho mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa hakipo na hakitakaa kitokee tena. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine kilikuwepo kwa shughuli zake kilichokuwa kimejiwekea, lakini serikali ya wilaya imekisambaratisha kikundi hicho, hakipo tena na hakitakaa kisikike mahala popote, unless labda kama sehemu nyingine, lakini sio hapa wilaya ya Kaliua. Kwa wananchi na watu wote wanaokuja kufanya shughuli zao za utalii waje bila mashaka, bila wasiwasi wowote. Hakuna kikundi kinachoweza kuhatarisha amani ya watu wanaokuja kufanya shughuli za utalii. Yapo mambo mengi, ukiondoa hifadhi ya taifa ya Mto Ugalla, tunayo mapori tengefu. Tunalo Igombe, lakini tunalo Luganzo Tongwe. Yote hayo ni mapori na tunawakaribisha watu. Zipo shughuli za kiwindaji na shughuli za upigaji picha zinafanyika katika mapori hayo tengefu na hapa hapa kwenye hifadhi ya Mto Ugalla. Watu tunawakaribisha waje, watakuja kwa amani, watarudi kwa amani. Hakuna kikundi wala mtu yeyote anaweza kufanya jambo lolote kuhusiana na watu wanaokuja kufanya shughuli za utalii.
Hifadhi ya Mto Ugalla imetoa fursa kwa sisi wakazi wa Kaliua kama fursa za ajira, fursa za uwekezaji, fursa za kama ikitokea ni uwindaji. Ziko fursa nyingi tu ambazo tunaweza kujipatia sisi wanakaliua kutokana na uhifadhi wa hii Mto Ugalla.
Jina langu naitwa Haji Kianga, mimi ni katibu wa wazazi wa wilaya hii ya Kaliua.
Nachukua nafasi kwa kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa miongoni mwa watalii wa ndani wa nchi ya Tanzania kwenye eneo langu la wilaya yangu na hasa kwenye mto Ugalla River. Kwenye mbuga ya hifadhi ya Ugalla River kuna mambo mengi. Kwa kweli nimeweza kujionea mambo mengi, nimeona wanyama, nimeona bayoanuai, nimeona miti ya miombo, hata hali ya hewa nimeiona ni nzuri sana maeneo haya. Kwa maana halisi sina haja ya kupoteza muda, nachukua nafasi kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya nchi yetu kulinda baadhi ya misitu na kuipandisha mingine kwa kampuni mbalimbali kama vile TAWA, TANAPA pamoja na baadhi ya makampuni mbalimbali ya uwindaji yanayoingiza fedha kipato kwa nchi yetu ya Tanzania.
Angalia kwenye kamera.
Mimi binafsi nataka nichukue nafasi kusema tena kwamba hii sio bure, inatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotekelezwa kwa kasi. Na kwa kufanya hivi, fursa iliyopo kwa Watanzania wanawake na wanaume, milango iko wazi, wewe njoo tu Kaliua, ofisi ya mkuu wa wilaya, unaweza kujieleza kwa vyovyote ukapewa nafasi ya kuja kutalii ndani. Lakini vile vile nachukua nafasi kupongeza uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumteua Mheshimiwa DC Matiko Chacha. Yeye amekuwa naye miongoni mwa watalii nchini wanaoweza kurithisha kama alivyorithishwa yeye, kuwafanya Watanzania wa wilaya ya Kaliua kuwa wanakwenda kutalii kwa bei ya chini sana, jambo ambalo litatujenga kutengeneza uwezo mkubwa wa kutambua rasilimali za taifa. Badala ya kuwa unazisoma tu kwenye kitabu, unaweza kufika kuona tembo au hippopotamus au wanyama wakubwa ambao wazungu wakifika wanawashangaa, wanaingiza hela, jambo ambalo tunawatunza na miti haikatwi ovyo, jambo ambalo kwa kutumia jumuiya yangu ya wazazi ambayo inashughulika sana na mambo ya mazingira, najisikia very proud of kwa kweli.